Katika vibali sasa. Kwa hiyo mimi wito wangu kama mratibu wa tiba asili na tiba mbadala, ninawaomba hawa watu wakae, kama atashindwa mmoja basi wakae katika kikundi, wafanye kuleta dawa zao zile kupeleka wakafanyie tafiti, na dawa zile zitapendwa tu na watu. Na
Dokta, nini kifanyike sasa kwa hawa waganga matapeli wanaoharibu sifa hata ya waganga halisi, kwamba kwenye bango kunakuwa na neno fedha za majini tunatengeneza hapa ndani ya siku 3, eh? Halafu sijui kumvuta mpenzi sijui nini, ni vitu ni lugha ambayo haina staha kwa jamii na yamewekwa wazi. Nini kifanyike sasa hapo kwa waganga hawa ambao mimi nadiriki kusema ni matapeli? Nini kifanyike? Na mabango yao yanazidi kuchanua siku hata siku,
yeye anatengeneza pesa, lakini kwa nini tena yeye asijitengenezee mwenyewe
ila
akapata akupe wewe pesa kwa jambo la kawaida? Hii inafikirika,
na wakati wewe mwenyewe anakuambia nipe shilingi fulani nikutengenezee hela.
nipe shilingi fulani nikutengenezee milioni 60. Kwa nini asitengeneze milioni 60 akawa nazo nyumbani ambazo zikamsaidia na akaacha ile kazi moja kwa moja? Once ukianza ile kazi, na maana unataka pesa, na ukihitaji pesa basi ndio hivyo utapata hizo ambazo sasa ndio hapo kuna kutapeliwa. Maana mtu anaweza akakaa akasema tuko hapa tunatengeneza fedha, zikishafika nyingi najua tu lazima watakimbia.
Wito wako kwa waganga wale ambao wanapenda kuendesha shughuli lakini kujisajili hawataki, yani anataka kuendesha kificho kificho na bado anataka pate wateja. Na sasa nini wito wako kwa watu kama hawa ambao wazi mmeweka shughuli za kujisajili ziko hivi ziko hivi, hebu waeleze ili waweze kujua. Na kuna na utaongeza na lingine, mvutano wa vyama na hili la kujisajili, mganga kwenda kujisajili serikalini na la vyama hivi, hebu yaweke vizuri ndio.
Mimi tatizo kubwa la vyama vya waganga wa tiba asili viko vingi sana. Kwa vile vyama vinajinufaisha. Ni kweli kwamba hatukatai, hatukinzani na vyama. Sasa hata ukitambulika kwenye chama huku hutatambulika serikalini.
Basi dokta, mimi nikushukuru kwa maongezi yetu ya leo tokea mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Umekuwa msaada sana kwangu, lakini na kwa jamii nzima ya Watanzania. Nikushukuru, asante sana. Haya mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia niko Ifakara, wilaya ya Kilombero, hapa ndio mjini, karibuni tunasogea sogea mjini. Kwa hiyo unavyoona baskeli hizi nini, ndio mji wenyewe huu. Kwa hiyo lakini mbele yetu yupo bwana ambaye anaifahamu 4A9.
Mimi naitwa Jamali Hassani Mkocha, kwa hapa Ifakara napatikana Kining'ina. 4A9 naifahamu vizuri kulingana na shangazi yangu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. Baada ya kusumbuliwa kwa muda mrefu sana, baadaye tukasikia hii 4A9 inapatikana tiba zake Kibaoni kwa Mpapai. Tulijaribu kumchukua na kumpeleka kwenda naye kule, na kweli tulikutana naye, tulipata dawa, alitumia kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili, na mpaka sasa nadhani maendeleo yake yanaenda vizuri.
Asante mpenzi mtazamaji, huyo ni shuhuda wetu wa kwanza. Tutaenda kumuona Harima, umuone kwamba je, huyu kweli ndio anayemsema huyu bwana au siye. Atajitambulisha jina. Tunaingia mtaani tena, fuatana nami. Karibu. Ehe, ndio.
Bwana mkubwa.
Ehe, sema.
Salama kabisa. Habari ya mishughuliko?
Bwana, habari ya mshughuliko nzuri.
Pole na mihangaiko ya hapa na pale.
Mungu anatusaidia, ndio maana tuko Ifakara leo tukiwa tunashuhudia bao.
Insha Allah, insha Allah.
Basi nikusikilize kaka, unaifahamu 4A9? Umewahi sikia?
Okay. 4A9 nimewahi kuisikia.
Kwanza unaitwa nani kaka? Maana watu watasema da, tunaongea na nani?
Okay, sawa kabisa sawa. Mimi bwana ninaitwa Bwana Saidi Libenanga, mkazi wa hapa Ifakara, katika kijiji hiki cha Kining'ina.
Mkazi wa wapi? Hapa hapa Kining'ina. Sawa sawa. Ehe, 4A9 unaifahamu?
Vizuri kabisa 4A9 naifahamu vizuri. 4A9 ni dawa za miti shamba ambazo zenyewe kama alivyokuwa akizungumza bwana huyu Bwana Haji Mpapai kwamba 4A9 yenyewe imetengenezwa katika miti mbalimbali.
Sawa sawa. Papai. Ndio.
Ndani ya miti hiyo imechanganyishwa na matunda na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo 4A9 kwa ufupi kwamba naitambua 4A9.
Naitambua. Sawa sawa. Na kuna mtu yeyote uliyemsikia ametibiwa kwa hiyo au anatumia A49 na maendeleo yake?
Aha, vyema sana. Kwa hapa kama hapa kuna, lakini 4A9 yenyewe wakati akitembea katika Mngeta na Mawala, Mbingu, Chita pamoja na vijiji vingine ninaisikia, na kuna washuhuda ambayo wakishuhudia kabisa live, Wakiitumia na mafanikio yake yanaonekana.
Wako wameitumia. Yameonekana.
Kwa hiyo kwa ujumla 4A9 ni nzuri sana, yaani inafanya kazi vizuri kabisa.
Inafanya kazi.
Na kifupi kwamba 4A9 yenyewe ninafanya kazi vizuri, ila tu tunamuombea kheri na baraka Bwana Dr. Msigwa huko aliko, aendelee kuidumisha zaidi na aweze kuimwaga kama jinsi ilivyo, aimwage nyingi zaidi, kwa sababu sisi wa Tanzania sasa hivi tumekabiliana katika swala zima la magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo Dr. Msigwa kama Msigwa ndo amekuwa mkombozi wetu kwa sasa, kwa sababu 4A9 yenyewe inafanya kazi vizuri kabisa.
Haya. Mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia kaka akitiririka. Anatiririka, anaijua kabisa 4A9 inayofanya kazi. Huku ni anasema changamoto ni kwamba iongezwe kwa wingi sana iletwe huku. Kwa sababu sasa hivi jamii bwana tumekumbwa na maradhi mbalimbali. Nadhani unakumbuka msongamano kule kwa babu. Kwa hiyo ajipange, si ndio? Basi tunaachana kama hivi. Jamani, kila laheri au vipi?
Asante sana, mimi nawatakia kila la heri.
Kila laheri. Haya. Wazee wangu. Haya. Kila laheri, tuendelea mitaani tena.
Haya, asante sana.
Haya, yuko wapi? Mheshimiwa Diwani.
Ndio bwana.
Tunajua kufuatana na hii hali ya ugonjwa wa kisasa, hasa upungufu wa kinga mwilini wanaoishi na VVU. Hivi ukoje kwenye eneo lako la kata yako? Unaweza ukazungumzia kwenye eneo la kata yako?
Mazungumzo yangu yanahusu kwanza kwamba hilo tatizo lipo na ni kubwa sana.
Lipo Ni kubwa.
Ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu wapo wengi wanaojitokeza kupimwa Na wengi ambao bado hawajajitokeza kupimwa, tuko kwenye harakati za kuhamasishana ili watu waweze kupima na kuweza kujitambua.
Ndio.
Hiyo moja ni hatua mojawapo muhimu sana katika vita ya kupambana na ugonjwa wa ukimwi.
Sawa sawa. Mheshimiwa Diwani, lakini watazamaji hawakufahamu jina mpaka sasa hivi. Maana hii watu watapenda wakusikie wa kutoka Mwanza wapi wapi, tulikuwa naongea na diwani anaitwa nani? Hebu unaweza ukajitambulisha jina nani ili mtu ajue sasa tunaongea na diwani nani?
Sahihi kabisa. Mimi naitwa Diwani Salumu Msika.
Ndio.
Ni diwani wa